Kuelekea kuachia albamu yake Made for Us, Harmonize ameandika baadhi ya vitu kwenye peji yake ya Instagram, ikiwa ni sehemu tu ya kuwashukuru wote ambao wameplay part kubwa katika kuhakikisha kwamba albamu hii inakamilika. Sasa ameandika vitu kadhaa kwenye Insta story yake, kama umetembelea basi utakuwa umeona. Kwenye sehemu ya kwanza nimeona hapa aliweka picha yake na Kajala, alafu ameandika "You have made my mind so calm. I can really compose pure music. You played big part on the album. Thank you and love you boss and wife Kajala." Sehemu ya pili hapa ameweka picha ya producer B-Boy na kuandika "My brother Zungu, B-Boy Beats. Nina deni kubwa sana. Thanks for making me sound even more better. What you have done on the album is mad." Nadhani anachomaanisha hapo kutokana na hii moja ambayo ameweka, "God bless you big bro." Kwa hiyo hapa anachokimaanisha ni kwamba anamshukuru sana producer B-Boy kwa kuweza kutengeneza ama kumfanya sasa hivi asikike vizuri sana, na kile ambacho amekifanya kwenye album hii ni noma. Ndio maana anampa hizi sifa zote. Sehemu nyingine hapa ameweka picha ya Mchopa akiwa na mkewe na kuandika "Thank you big boss Chopa. I normally share music with this guy before anything, before any plans. Big love baba Erika." So anasema kwamba kabla hajatoa muziki ama hajafanya chochote kile, lazima basi amshirikishe Chopa. So anamshukuru pia kwa kuplay party kwenye album hii ambayo inatoka tarehe 28 ya mwezi huu wa 10. Sehemu nyingine hapa ameweka picha ya meneja wake Jembe ni Jembe na kuandika "Big bro, love you. Mneki, umekuwa kiongozi mwenye busara. Una nirahisishia mengi sana. You did good job on this next album." Akamtaga hapa na kumshukuru. Sehemu nyingine hapa ameweka picha ya Mjerumani ambaye hivi karibuni hajaonekana kuwa kwenye timu yake kwa sababu labda hayuko Tanzania, kwa sababu kwenye picha hii naona Mjerumani yuko maeneo fulani hivi kama kwenye mabarafu na nini. Na Harmonize ameandika "Big Boss ameshasikiliza album huko ugaibuni nchi za baridi." Mjerumani akaweka moja kucheka, "God bless you." Sehemu nyingine ameweka picha yake akiwa na Kajala hapa kama unavyoona, lakini pia pembeni kuna Sam Chaupole pamoja na Duke Boy. Ameandika "My brothers Sam Chaupole and Duke Boy, I made this album in the moment like this." Yani mmoja kulia, mmoja kushoto, usiku na mchana, every single song. Mungu awabariki sana. Sehemu nyingine hapa ameweka picha ya Amigo na kuandika "Genius Amigo, thanks." Sehemu ya nyingine hapa washukuru na ameweka baadhi ya maeneo haya, nadhani sijui ameplay part gani hapa, labda ni hoteli ambayo alishawahi kukaa hapa kwa ajili ya kutengeneza albamu yake. Sehemu nyingine hapa ameweka picha yake akiwa na Zara Boy na kuandika "Zara Boy, pass me the weed." Sawa. Sehemu nyingine ameweka picha akiwa na hawa walinzi wake, mabodyguard wake, Mudi Mnyama pamoja na Buda Mkaksi, au sio? So ni namna tu ambayo ameitumia kuwashukuru wote ambao wameplay part kwenye album hii mpya ambayo anasema anaitoa siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10, itakuwa ni Ijumaa, au sio? Mwishoni hapa ameandika press conference, media tour, billboard, listening party, Lily's party, zote hizi hazitafanyika. Chini ameandika album out on Friday tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022, made for us. I have done everything studio, no need for hype. One post maybe, yes, I made this for you, East Africa, and everyone who speaks Swahili in the world. Tarehe 28 Oktoba, it's a party. So anasema kwamba hawezi kufanya press conference wala media tour wala masuala ya kuweka album yake kwenye billboards wala listening party wala Lily's party, kwa sababu kila kitu ameshakimaliza studio. Anataka watu wasikilize muziki huo mzuri, au sio? So album hii anasema ameitengeneza kwa watu wote ambao wanazungumza Kiswahili duniani. Anyway, tusubiri hiyo album ambayo tayari jana nilikuwekea hapa track list ama orodha ya ngoma ambazo zinapatikana humo. Zingine ushazisikia, lakini nyingine ni mpya kabisa ambazo bado hujazisikia. Unatarajia nini hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.